Ambakati chembe kidevu, ambakati chembe kidevu. Hiyo ndio shughuli yetu sasa.
Tunaelekea Box on Boxing Day, pambano la kufunga mwaka tarehe 26 Disemba. Watanzania ambao hawajamuona Ally Ngwando watarajie kuona nini siku hiyo?
Bwana, kwa majina naitwa Ally Ngwando. Hakuna mtu asonijua. Yaani mimi sina maneno mengi kwa sababu Watanzania wanaijua kazi yangu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi siwezi kuongea lolote ila mikono ndo itaongea siku hiyo ya tarehe 26 Boxing Day ndani ya WareHouse Masaki.
Mtu mzima achambi. Mtu mzima achambi, mtu mzima.
Yeah.
Unaenda kucheza na Mussa Makuka kutokea Big Combination Mbagala, na kuna skendo ile kuwa Big Combination isai kucheza na jimu yenu na ikatokea tafrani na kusema kwa jimu yenu ilibebwa. We kama Ally Ngwando umepata tena kesi hii ama umepata tena nafasi hii, umejipangaje katika kwenda kuhakikisha haikitokei kile kitu ambacho kilitokea kwenye mechi ile iliyopita?
Mimi nilichojipanga kwenda kuonesha sanaa yangu. Kwa sababu boxing ni sanaa. Kwa hiyo mimi nimejipanga kwenda kuonesha sanaa yangu vizuri, ila mimi nataka kusema mimi siwezi kuongea sana, ila tutaenda kuongea siku hiyo tarehe 26.
Yeah.
Ya, siwezi kuongea sana.
Yeah.
Mpinzani hana KO kwenye upande wa kushinda wala kwenye kupoteza. Pengine tutarajie kuona KO ikiandikwa kwa upande wako kupitia yeye.
Nakwambia mimi siwezi kuongea lolote, siku hiyo ringi ndo itaongea. Yaani mimi siongei chochote.
Yeah.
Mimi siku hiyo ndo nitaenda kuongea kwenye ringi, manake mdomo huu kazi yake kuongea. Lakini mikono hii ndo tunapigana pale. Sasa mimi nataka niende nikaongee na mikono siku hiyo.
Yeah.
Yeah.
Anadai kuwa yeye anatoka gym kubwa, wanao mabondia wakubwa KM hao akina Bwanga na mabondia wengine. Nyinyi bado wadogo kwenye game, mnasemaje?
Yaani kusema hivyo anakosea sana kwa sababu Bwanga alikuwa yani mimi ndo ananiiga Bwanga. Kokote anaponisikia, kokote anaponisikia.
Yeah.
Yaani role model wake Bwanga ni mimi. Bwanga kabla hajaingia kwenye ngumi, Bwanga kabla hajaingia kwenye ngumi, yani alikuwa anapenda sana mchezo wangu mimi, na Bwanga kaja juzi.
Inajulikana. Iko wazi hiyo.
Sema kuna kitu kinaitwa wakati wa Mungu.
Yeah.
Kapata wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi, kapata fursa, kawa mkubwa zaidi yangu, ndio hivyo.
Yeah.
Mpinzani na yeye anasema kuwa safari hii anataka aongeze kule kwenye upande wa kijani, akimaanisha anataka ushindi tu, hataki kwenye nyekundu wala blue, akimaanisha draw. Unamwambiaje kwenye hiyo dhana yake?
Mimi nasema ajipange.
Huyo
Ajipange.
mama
Ajipange aje yeye kama anataka kuwadhihirishia Tanzania, aje kuwaonesha Tanzania kitu anachokitaka, aje kuwaonesha Tanzania.
shughuli hana, kazi anayo. Shughuli anayo. Huyo
Unamwambia nini kwa kumalizia yeye na Mbagala yake?
Mimi namwambia Makuka, wewe fanya mazoezi vizuri.
Kazi unayo.
Kazi unayo. Basi sina cha kuongea sana. Mikono ndo ambayo itakaongea.
Majina matatu wa Tanzania kufahamu. Tunaelekea WareHouse Masaki, Mbagala dhidi ya Manzese.
Yeah.
Mnakwendaje msimu huu, msimu wa kufunga mwaka?
Yeah, kwa jina anaitwa Ezekia Batman Kapungu. Cha kutaka kuzungumza Watanzania wajue. Ukizungumzia boxing naizungumzia Manzese. Tangu miaka na miaka nyuma. Boxing wakali, wenye viwango bora, wenye kila kitu bora wanatokea Manzese. Hata hii boxing leo mnaiona na inafanyika, watu wengi wanaifuatilia. Kuifufua imefufuliwa hapa Manzese. Ili lala kabisa. Kwa hiyo hata huyo mshikaji namwambia Bwana Musa huyo, kazi unayo.
Akazi ana ukweli.
Kazi unayo kwa maana unakutana na kwanza unakutana na mtu talent. Unakutana na mtu mwepesi. Kwa hiyo wewe umekurupuka na wewe sio akili yako, isipokuwa wewe kuna watu wamekushawishi. Sasa wale watu waliokushawishi waliokushika masikio, uwaambie bwana kuna mtu ule nenda kutana naye mmenishawishi vibaya. Kwa hiyo sasa kutaka kuambia kwa kingine tena. Huyu Ngwando huyu mnamuona nyinyi huyu. Manzese hapo kama 200 hawa. Wako kama 200. Ila katika hao 200 kachukuliwa Ngwando kaletwa juu, ina maana Ngwando anakuwa na wezie nyuma. Kwa hiyo watu wafahamu kwamba watakuja kuona mchezo ulio bora na kitu kilichokuwa bora, na huyu anakaa amalizi muda mrefu. Kwa sababu anafundishwa na kocha bora mwenye kipaji. Maana kuzungumzia kocha bora mwenye kipaji ni kocha ambaye kuna vitu anakuwa amerudi navyo unajua. Mtu amerudi na medali, na dhahabu huko, mashindano ya Olimpiki. Umeona? Kwa hiyo ni vitu vikubwa na treni hawa Kwa hiyo huyu jamaa huyu, hebu sisi tuanze naye leo au mnasemaje wanangu?
Kabisa.
Hata leo.
Yani bila shaka mpinzani umemuona.
Kwa majina naitwa Batman Kapungu. Nadhani wengi wananifahamu. CV ni kubwa. CV ni kubwa na uwezo ni mkubwa. Kijana wangu kama alivyopita msemaji mmoja hapa, akasema kwamba hao wako kama 200 hapa Dar es Salaam. Hapa wako kama 200 Manzese. Kwa hiyo katika wale 200 huu ndo namba moja wao. Kwa hiyo Mussa, mara kwanza ulikimbia na kocha wako Ali alisema kwamba tumebebwa. Sasa safari hii ujipange. Umetoka side A kwa kunoga, umehamia kwa Ali. Sasa mapema sana brother, ujipange.
Tutarajia kuona KO siku hiyo. Mpinzani hana KO kwa upande wote kwenye kupoteza wala kushinda. Je, unasemaje? Nenda kuchafua ubao.
Kwa sisi wataalam tunasema KO inatokea kwa sababu KO inakuwa ni supplies. Kwa hiyo sasa nimesema Mussa Makuka ajipange, lolote linaweza kutokea juu yake. Kama ni KO au kwa majaji wote watakaopangwa, kama ni watano au watatu, wote watampa Ally Ngwando professional.
Unawaambia nini sasa Watanzania kutoka kwa kocha Batman?
Kikubwa nawaambia hivi, Ally Ngwando hawajamuona muda mrefu, lakini walimuona pale kwa ndugu yake Mussa Makuka. Alipigwa vizuri tu na wakaanzisha na mambo fulani waliyaleta. Lakini watu wa Manzese kwa sababu sasa hivi wameelimika na wana elimu kubwa na wanajua ngumi ni nini. Kwa hiyo kwa Mussa Makuka ajipange, ajipange tena ajipange sana. Ally Ngwando anakuja kwa kasi ya 4G.
Majina yako matatu. Manzese nampandisha Ally Ngwando. Wewe kama mwanamama wa mtaa ambao anatokea Ally Ngwando, mnamwambia nini mpinzani wenu kuelekea siku hiyo?
Kwa jina naitwa Mariamu Ali Rashidi. Nakaa mtaa Tupendane huku.
Yeah.
Umenielewa? Sasa huyo mpinzani tunamwambia siku yenyewe hii akimpiga Ally Ngwando mimi natoka na yeye. Akimpiga Ally Ngwando mimi sirudi nyumbani. Naondoka na yeye Masaki. Si mmeelewa? Yaani ndio hivyo yani. Sisi tupo pamoja na tunamwamini ndugu yetu.
Shukrani.